Mama, oh mama, mama, sauti yako nilisikia kwa uchungu ilikatiza, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Samahani sana nimekuamsha mapema, kwani ulikuwa hujaamka?
Hapana. Niliamka mapema sana, ila tu nilikuwa nafagia ndani.
Sawa, ila kuna jambo limenileta hapa.
Ni jambo gani ambayo imekuleta kwangu asubuhi?
Nataka kujua chanzo cha matatizo yangu, kilichonipelekea mpaka mimi kutokujielewa.
JB, kwa nini unataka kujua ukweli?
Nazra, wewe unaposema hivyo unamaanisha nini? Au lina maana gani? Au kuna kitu unajaribu kunificha ambacho hutaki mimi nijue?
Nisikilize JB, mambo mengine achana nayo, sababu tayari ushapona.
Nazra, mimi wala si mtoto mdogo, mimi ni mtu mzima na vita vyangu navipigana mimi mwenyewe. Sitaki kupiganiwa na mwanamke. Sasa we niambie, kama kuna mtu ananipiga vita, mimi mwenyewe niende nipigane vita vyangu mimi mwenyewe.
Wacha ubishi, maana ukijaribu kupiga hatua ingine itakugharimu wewe pamoja na ndugu yako.
Si umekataa kuniambia? Mimi mwenyewe nitajua ni nini cha kufanya.
Nisikilize JB, kila kitu kina wakati wake, na muda ukifika utajua ukweli. Hivyo nilikuwa nakuomba punguza hasira na urudi nyumbani.
Lakini Nazra, nikuulize jambo moja. Hivi bado wewe unanipenda?
Kwa nini umeniuliza hilo swali? Usithubutu kufanya kitu chochote cha ujinga, la sivyo itakukosti wewe na ndugu yako.
Ni sawa Nazra, mimi mwenyewe najua ni nini cha kufanya. Vipi Blewa? Naona una mawazo sana. Ni kama ulikubali kuachika au?
Nilikuwa nawaza. Unajua nimenunua mboga lakini hakuna mafuta, sijui tutapikaje.
Hilo wala hata usijali. Na pesa kidogo zimebakia hapo kwenye akaunti yangu, kwa hivyo mafuta nitakuja nayo.
Sawa, kama utanunua hakuna tatizo. Maana nilikuwa nafikiria sana, tutakula mboga bila mafuta. Hai, itakuwa ni mambo ya kizamani sana. Okay, alafu sasa ulikuwa mpango wako ni upi? Maana ulikuwa na biashara siku hizi.
Naona sasa hivi hali yangu inaendelea kuwa thabiti, yani inaendelea kuboreka kabisa. Na naona hivi karibuni karibu narudi kwenye kazi yangu. Nataka kuendelea na kazi yangu ile. Labda inanishikilia mahali ambapo nimekwama.
Haina shida bro. Mimi nikutakie kila la heri, kwa sababu pia niling'ang'ana sana uweze kuzinduka pale chini, lakini kwa vile cha usiku alikuja, hamna shida.
Labda inanishikilia mahali ambapo nimekwama. Kwa sababu mimi kukaa bila hela hii itakuwa shida kubwa sana.
Kwa sasa naona hali yako iko mzuri sana. Ukianza majukumu, naomba uwe makini sana.
Yaani mimi kukaa bila hela ni kama kuchomwa na jua usiku.
Alafu kitu kingine kakaangu, nilitaka nikuambie.
Kwani jambo gani la muhimu unataka kuniambia?
Huenda jambo nitakalo kuambia hautalichukulia kwa msingi, ila ni la maana sana kwa maisha yako. Nisikilize kaka. Ziko mbinu za kivita ambazo zinatumiwa na mahasimu kwa ajili ya kumalizana. Kama kuna moja inaitwa if you can't beat them, join them.
Yaani kama huwezi kumshinda adui yako kwa kumpiga, basi ungana na yeye. Na hii ni mbinu hatari sana, kwa sababu atakuwa ni mtu ambaye mtakuwa mnacheka kwa sura na anakuua kwa nafsi, yaani softly killing. Kwa hiyo napata mashaka sana huu ukaribu ambaye ameuanzisha Nazira, hata kama amekusaidia umezinduka, lakini napata mashaka sana asije akawa ama isije ikawa na madhara kwako, kwa sababu mimi bado nakupenda kama ndugu yangu. Naomba ukuwe makini sana, kuwa makini sana kaka yangu.
Labda nikuambie kitu moja. Jua kwenye hii dunia mtu ambaye anayeweza kuelekezwa tu ni mtoto peke yake. Lakini ukiniangalia mimi ni mtu mzima, mimi nina akili, mimi najua kila ambacho nafanya. Kwa hivyo kuhusu Nazra, hilo wala hata usitilie shaka. Mimi mwenyewe najua namna jinsi ambavyo naweza kabiliana nalo. Kwa hivyo usijali.
Unajua nikwambie kitu moja ndugu yangu, sio kila tunda unaloliona unastahili kulila.
Hilo wala hata lisikusumbua akili.
Nisikilize, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja.
Kumbuka huku ni mjini, na mimi mjini sijaja leo. Kwa hivyo mambo yote ya mjini mimi naweza kukabiliana nayo. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza toka hata mjini upande gani. Hayo yote mimi maisha ya mjini nishayazoea. Kwa hivyo vita vyote ambavyo vinakuja najua jinsi ya kuvidhibiti. Kwa hivyo wewe usijali, haya maisha tuishi jinsi yanavyoenda.
Nikukumbushe kitu ndugu yangu, sio kila matunda ni ya kuliwa, maana tunda lingine ukilila linaweza kuwa chungu kuliko ulivyodhania.
Hizi vitu vidogo vidogo visikusumbue, acha kusumbuliwa na vitu vidogo. Alafu kitu kingine Blewa, nikwambie, hapa mjini ukikaa bila pesa, Blewa, acha kusumbuliwa na vitu vidogo vidogo. Maana mjini bila pesa huwezi. Michongo lazima upige michongo ambazo zinaingiza hela. Huwezi piga michongo ambazo zinaangalia reverse. Lazima ufocus mbele. Kitu cha msingi hapa mjini, kilichokuleta hapa mjini ni kutafuta hela, sio kuangalia maisha ya watu jinsi wanavyotembea. Hela muhimu mjini. Ukiwa mjini ukiwa na hela kila kitu utapata. Kwa hivyo wacha kujisumbua na vitu vidogo vidogo.
Sawa, wewe naendelea na shughuli zako, lakini kumbuka swala nililokuambia, huu ukaribu ambao ameuanzisha Nazira usije ukawa na madhara kwako.
Sawa, ila mi naona kwanza ungeandaa hizi mboga, mimi naenda kuja na mafuta. Sawa,
Nimeamua kukuambia hivi kama ndugu yangu, na usiponisikiliza huenda likakukuta jambo mbaya, na mimi sitaki uingie kwenye matatizo tena.
naondoka.
Ni sawa, nilikuwa nataka nipige mboga. Hakikisha unakuja na mafuta.
Wewe endelea kuandaa mboga, hakikisha unapika na ugali, mboga zikiwe tayari. Mimi nikija na mafuta unashughulika, kila kitu kinakuwa sawa.
Sawa
Ila usijali, narudi.
sawa, usikawie. Hii haiwi sawa. Itakuwaje mtu ndo anakuja kumwa? Yaani mara ya kwanza mimi nilienda kule baharini nikachota maji vizuri, akakuja kanidanganya kama yule, yani ana nguvu mpaka za kumfanya mtu kuwa kivuli. Huyo sio mtu wa kuaminika hata kidogo. Na mashaka sana na yeye. Sasa hizi mboga hizi, mboga bila mafuta, hii inawezekanaje? Ni sawa, lakini si amesema aniendea mafuta. Nazira,
Habari yako Blewa?
nipo mzima.
Nimeona una safari, kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea dukani, kuna bidhaa ambazo natakiwa nichukue.
Mgonjwa anaendelea aje?
JB anaendelea vizuri tangia umpe yale maji. Kwa sasa hali yake inarudi kama kawaida, nadhani atakuwa sawa.
Hiyo ni vizuri.
Asante sana kwa kumsaidia ndugu yangu, maana bila wewe sijui ningefanyaje. Asante sana.
Blewa, nilikuwa na mazungumzo na wewe kama hutajali.
Haina shida, Kwa vile sijachelewa sana, unaweza tu kuniambia.
Na unihakikishie itakuwa siri.
Mbona unataka iwe siri? Kwani ni kitu kibaya?
Ukijaribu kutoa hii siri kwa mtu yeyote, utakuwa kwenye hatari kubwa sana. Maana maisha yako yatakuwa hatarini.
Alafu naomba unisikilize. Mimi sitaki kujikuta kwenye matatizo. Maana ndo juzi tu kakaangu amekuwa chini nikakuwa na matatizo chungu nzima. Nimezunguka, nimekuwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya ndugu yangu. Sasa sitaki uniongezee matatizo mengine.
Nataka tuungane tumuue mkuu.
Mkuu? Kwani mkuu ndio nani?
Usijali, utamjua tu, ila ukikubali tuungane na wewe.
Samahani, naomba usinichanganye kwa hili. Niambie ukweli. Mimi nataka nimjue kwa sababu mimi sitaki kuyaweka maisha yangu kwenye hatari. Sitaki kuwa hatarini.
Hapana, hauwezi kuwa kwenye hatari kama mimi nipo.
Sitaki kujiingiza kwenye matatizo. Nazira, naomba usiniingize kwenye matatizo.
Nitakulinda na hakuna kitakacho kudhuru.
Mimi nimekubali kushirikiana na wewe. Ila ndo nianze hiyo kazi, unatakiwa kuniambia mkuu ndio nani na makosa yake ni yapi?
Kumbuka nimekuambia iwe siri. Haifai umwambie mtu yeyote, hata ndugu yako.
Ni sawa. Nitaiweka kama siri, usijali. Sitomwambia mtu yeyote. Ngoja mimi niwahi sokoni. Tutaonana wakati mwingine. Ila nakuomba tu, jambo la mwisho nalo kuomba, naomba unihakikishie usalama wangu. Sitaki kujiingiza kwenye matatizo. Nakuomba tafadhali, nakuomba tu, jaribu kuzingatia usalama wangu.
Sawa, unaweza kuendelea na safari yako.